Na leo tuko na story ya moto sana, lakini mambo vipi mtazamaji? Hope uko poa. Nikuulize, umesubscribe? Kama bado, achia alama ya kengele hapo, alafu uweze kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kuhabarika na Bio Media. Mimi ni official Rose D na ni mhabarishaji, nikwambie utakuwa unahabarika kwa wakati kabisa bila kupoteza time, si ndio? Leo tunamwangazia bibi ya Hamisa Mobetto, naambiwa huyu hakuwahi kumpenda kabisa Diamond Platnumz, kumbe alikuwa na jambo lake. Diamond alishtuka mapema. Jambo gani? Kitu gani? Ilikuwaje? Ongezana na mimi mpaka tamati bila kusqueeze simu yako. Unajua katika wanawake ambao wanao muumiza Diamond kichwa pamoja na familia yake mpaka sasa hivi ni Hamisa Mobetto. Kwa nini Hamisa? Hamisa ndo mwanamke ambaye kaacha kabisa kumshobokea Diamond licha ya ustaa alionao, na hicho kitu ndo kinafanya Diamond kumchukia Hamisa pamoja na mtoto wake right today. Hamisa unaambiwa hakuwahi kumpenda kabisa Diamond Platnumz, ila tu alitumia jina la Diamond kufanikisha ndoto ambazo alikuwa akiziota toka mwanzo wa maisha yake, na ndio maana baada ya kufanikiwa tu akamfungia Diamond vioo mazima, hajawahi kumshobokea mpaka hii leo. Kwa sasa Hamisa ana biashara zake kubwa sana, ana matangazo yake na makampuni makubwa sana kama vile Tigo na mengineyo kibao. Inawezekana kwa sasa ndo star wa kike mwenye ushawishi mkubwa wa kibiashara kuliko star yeyote yule nchini Tanzania. Utakubaliana na mimi. Na kwa sasa Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano ama kwenye ndoa kabisa na mchezaji Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye pia ni mkubwa sana kimataifa, ambaye anakipiga kwenye klabu ya Wydad Casablanca. Na kwa mujibu wa Mbeya wanadai kwamba ni kweli kabisa Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto aliyedai kuwa ni wa Diamond Platnumz, kumbe sio wa Diamond Platnumz. That why Diamond alishtuka mapema. Diamond huwa anakuaga na tabia ya kukataa, hanaga tabia ya kukataa mtoto wake hata mara moja, lakini kufuatia kushtuka kutokana na Hamisa Mobetto kuwa kwake kimaslahi, aliamua kumkataa mazima Dylan. Lakini cha kushangaza Hamisa Mobetto naye ni kama hakujali. Baada ya kuona kwamba hitaji lake limetimia, hakumsumbua tena Diamond mpaka leo tunaona, na hata hamsumbui tena kuhusu mtoto. Alishabadilisha mpaka ubini wa mtoto, anajikita zake kwenye upande wa malezi ya mtoto wake mwenyewe kama mama na mambo kama hayo. So ni kweli Dylan ni mtoto wa Diamond, basi isingewezekana kubadilisha ubini wa mtoto wake. Angeendelea tu kupambania jina hilo hilo la Diamond Platnumz ambalo Dylan alipewa kama sehemu ya haki ya mtoto wake, kama haki ya baba wa mtoto wake, lakini akaamua kumpotezea mazima na kubadilisha lile jina kabisa. And of course kwa upande wa Diamond Platnumz naye kapotezea mazima hilo jambo. Yaani kiufupi ni kwamba kila mtu ameamua kumpotezea mwenzake mazima, si ndio? Kila mtu yuko busy na mambo yake. Nini maoni yako mfuatiliaji wa Bio Media hapa katika story hii? Umepata funzo gani pengine Diamond na Hamisa Mobetto, wewe umepata funzo gani? Hiki kisa kinakufundisha nini? Wapo watu ambao wanaingia kwenye maisha ya watu kimaslahi, so inabidi tu ujipange na mambo kama haya. Andika comment yako kile ambacho wewe umeweza kukipata katika story hii, mimi nitakipitia next video kwa uzuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy. Till next time mtazamaji, bye bye, uwe na wakati mwema.